Bila shaka basi twazidi pale kwa pamoja, mpendwa msikilizaji, tunapoelekea elekea ukingoni pale, nashukuru bila shaka, kabla tuweze kugusia jumbe ambazo umeweza kutuma pale kwenye mada yetu, kidogo tu nigusie pale yale ambayo basi zile sehemu ambazo niliweza kufika pale, na nianze katika eneo moja naam, eneo moja ambalo basi niliweza kufika, tuanzie pale Chuka Tharaka Nithi, ambapo kioja kilishuhudiwa katika mji huu wa Chuka, makalameni wawili wanaouza bidhaa walipolimana makonde wakizozania mteja. Yaani nyinyi mnauza bidhaa, wateja wamekuja, huyo mteja hukumuita kutoka kwake, alafu vile amekuja, nyinyi wawili mnauza vitu same, alafu mnaweza kupigana makonde. Sasa simuamue kila mmoja, labda mtu auzie kule, mwingine huko. Yaani mnaenda sokoni, unapata mnaushuhudia sinema ya bure, watu wanatandikana mangumi, mnaumizana bure na mko na njaa, mnatafuta pesa. Really? Anyway, yalifanyika wapi? Kule Chuka Tharaka Nithi. Nikatoka kule naam, nikatoka kule nikavuka mpaka kule Alupe Teso, ambapo wagonjwa waliokuwa kwenye foleni wakisubiri kutibiwa katika zahanati moja za hapa walifokea jamaa mmoja alianza kurushia neti nesi mistari. Badala ya kusema shida yake, jamaa huyo ambaye basi alikuwa amefika kuchukua dawa alikaa muda mrefu sana. Yani okay, nakujuza hivi, kuna mmeenda pale, unajua zile hospitali za mashinani huwa watu ni wengi, kwa hivyo mnapanga foleni ili muweze kuhudumiwa, kwa sababu watu ni wengi, na hivyo basi utapata madaktari si wengi sana. Na jamaa mmoja akaingia pale, alikuwa mgonjwa ndio, lakini badala ya kutaka tu ahudumiwe alafu atoke achie wengine nafasi, akaenda kwa nurse ama nesi ukitaka, nurse. Akaenda kwa nurse pale akaanza kumrushia mistari, naona vile atamuoa, vile atakuwa mke wake na kadhalika. Kwa hivyo akaanza kumrushia mistari. Really? Kwa hospitali? Na watu wamepanga laini mpaka sasa wakaona, huyu mgonjwa hatoki bana. Na huyu nurse naye sijui alikuwa na entertain tu, so maybe pia naye aliona maybe amebahatika. Sijui maana likakaa sana. Kwa hivyo watu wakafika mahali wakashindwa nini, wakagundua, wakaanza kupiga kelele. Ai, jamaa alikuwa wrong ama? Eh? Si mwenye nguvu mpisha, au sio? Ai, alifanyika wapi kule Teso? Semi kitu. Teso wanaume na bidii. Haya, nikatoka kule basi nikaenda katika eneo la kule Kitui. Na Kitui basi kuzuka kioja kimoja katika ploti moja ambapo dada mmoja ana mme na mke wanaishi pamoja vizuri, lakini yasemekana kwamba kuna jina ambalo jamaa fulani, jamaa anapenda kuliita. Kwa hivyo akafika mahali anajipata tu anaita mke wake. Unaona vile unaenda kwa nyumba, mke wako anaitwa, nitumie jina gani? Nitumie jina kama Josephine. Kwa hivyo mke wako anaitwa Josephine, lakini unafika mahali unamuita Christine. Ai, anashindwa Christine. Kumbe Christine ni ile beshte yako. Kwa hivyo akajipata anaita mke wake jina ya yule beshte yake, ex wake. Sasa akiwa ni wewe utazusha ama. Kwa hivyo kulizua kizaazaa kwa ploti moja eneo la kule Kitui, kisa na maana unahitaji jina so and so. Anyway, unaweza fanya hiyo makosa, same kitu. Na vile vile pia nimalizie kule wapi? Kule Bungoma, eneo linajulikana kama Sinoko kule Bungoma. Kizaazaa kilizuka katika mazishi yaliyokuwa yafanyike katika eneo hili, familia ya mwenda zake ilipomtimua jamaa mmoja ikidai kwamba alikuwa adui mkubwa wa marehemu. Kwa hivyo mtu akija kwa mazishi ambaye ni adui wa marehemu haifai ahudhurie. Kwa hivyo wakaamua, jamaa alipotokea hivi na kuambia nusura wa mkate na panga, utakuwaje umechukua ndugu mwenzetu mwenye ameaga dunia alafu ndio unakuja unajifanya yeye unaomboleza na sisi? Akaambia jikate, ishia. Anyway, haya semi kitu. Mpendwa msikilizaji, ndio hayo tunapozidi pale kwa pamoja, ikiwa ni ndani ya Biblia Husema Broadcasting, ikiwa ni katika zile pita pita za kwangu. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapa kando, weka comment yako hapa, nipe thumbs up, alafu copy the link and share. Naam, tunapomalizia malizia pale, nashukuru sana kwa kila mmoja ambaye basi amezidi kwa pamoja nasi. Naangalia pale kwenye jumbe ambazo nimeweza kupata pale, namuona hapa Joel Wafula kutoka Machewa Saboti anasema nimeokoka. Wow, Joel karibu sana. Alafu mwingine anasema praise the Lord, langu tangu niokoke 2005 hadi leo nimepitia maisha magumu sana, hata kufungiwa nyumba, kukataliwa na wazazi, but licha ya yote nimesimama na Yesu. Help me pray for my financial breakthrough. I'm stranded Maundu Kamanda, Mungu akuonekanie, akupe ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Hali ya kung'ang'ana imefika kikomo kwa jina la Yesu. Amen. Morning Vicky, my son got A in last KCSE exam. I'm now looking for other options because I can't afford the fees. It is so sad indeed. Wow. Okay, na ndio inaongezwa. Haya, Aki Viki, Mungu ahusike na atusaidie, kwani masomo pia yatakuwa ya matajiri yake. Ni Olivia pale asema pale. Mwingine pale anasema hapo sasa wangu MC, heri mzigo wa kichwani kuliko wa moyoni kwa nakwambia ya moyoni ni Yesu tu kutusaidia. Asante kwa kibao hicho wangu MC GB1 huyu hapo kesho majaliwa sawa, na kesho uje mapema usipotee potee hivyo. Alafu kama mgonjwa anaongeza pale, kama mgonjwa hakuna na mtu kama mgonjwa hakuna na mtu na nesi hakuwa na mtu si mgonjwa tu aingie nesi kwa aingize nesi kwa box. GB1 wacha hizo. Anyway, mwingine anasema hao watu hawana utu juu utawezaje kuongeza karo mara mbili? Shame on you people. Okay, asema hivyo maoni yake pale, asema shame on you people. Ndio hivyo ndivyo basi anavyosema pale tunapomalizia wana team Twitter. Nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nanyi, kila mmoja ambaye ameweza kuchangia pale. Wana team Facebook pia nashukuru sana kwa kuzidi kusemezana nami tunapozidi pale pamoja. Naona kuna jumbe kama vile MC Kagesh pale kwenye FB asema following the show, maoni yangu ni kwamba wapunguze karo ya shule so that wale wanafunzi ambao wanatoka katika familia ambazo ni za kipato cha chini waweze kujimudu, cause si kila mtu ataweza kulipa hiyo karo. Charity Maina pia anasema Milimani Estate Nakuru tu pamoja. Bro Dickson Drogba asema Victor, naona masomo yakibaki kwa matajiri pekee, Kenya yetu jamani, Mungu atuhurumie. Haya, na wote ambao wameweza kutuma jumbe zao, nashukuru sana, Mungu atende wema. Na mimi hapa ni VMM mkipenda Victor Mado Mandala, tuadiane tena pale majaliwa yake Mwenyezi Mungu hapo kesho. Na zaidi ya yote tuombe kwamba masomo haifai baki ya matajiri peke yake, haifai kwa kila mmoja. Kwa hivyo please, kwa hawa ambao ni wasimamizi wa shule na kadhalika, vyuo vikuu, please let us be considerate of each and every one of us. Mungu awe nawe na kutende wema. Yesu nifiche nisionekane, kibao chake Ankatini pale asema nifiche. Mungu atufiche tu na mabawa yake, maana mambo yanavyoendelea katika ulimwengu huu atuonekanie tu. Shalom, God bless you. Saa 4 utakuwa naye Benson Mwanza, alafu saa 10 utakuwa naye Casvin Oresi na mambo yatakuwa shwari, au sio? God bless you. Have a wonderful time. Haya, nashukuru kwa kuzidi kuwa pamoja nawe. Mungu akutende wema hakika. Nashukuru wewe ni mtu wa maana zaidi, na kwako wewe ambaye umetegea pale, nikukumbushe tu hivi, hapa chini ya video hii kuna neno subscribe. Click kwa hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapa kando, then baada ya pale weka comment yako pale, copy the link and share, na itakuwa vyema zaidi. Nijuze lipi limekubamba zaidi kwa yale ambayo tumeweza kusemezana pale kwenye pita pita za kwangu. Nimegusia ya kule Kitui, ya kule Teso na kadhalika. Je, lipi limekubamba zaidi? Lipi basi limekuwahi zaidi? Semezana nami pale kwenye chini ya hapa kwa comment section. Kuna sehemu ya comment section, lakini anza pale na click kwa subscribe, alafu kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapo chini, nitakuwa vyema zaidi, alafu weka comment yako. Na ukiweka comment yako tupate kujua, je, unatizama ukiwa wapi na maoni yako generally ni yapi. Mungu awe nawe, akutende wema. Make sure umesubscribe. Alafu hapo juu kuna thumbs up, dole hivi, click hiyo dole inamaanisha like. Unamaanisha kwamba nime like ujumbe huu, na vile vile pia copy the link hapa juu and share, na Mungu akutende wema. Kwa hiyo popote pale ulipo, hakikisha kwamba tumeenda kwa pamoja. Mimi hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala, nikukumbushe tu kwamba enda kwa hapa chini kuna subscribe, na ukisubscribe alafu click notification bell, na ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, bila shaka itasaidia kwamba tunapoenda live ama tukiupload chochote kwenye YouTube channel hii ya Victor Mandala, bila shaka utapata kuwa notified, unatumiwa email kuambia kwamba kwenye channel ya Victor Mandala kuna ABCD imewekwa pale ambayo ni mpya, topic yake ni hii, unatumia mpaka link. Kwa hivyo huna kazi kubwa ya kwenda kwa YouTube kuanza kutafuta fresh au sijui Mandala ameweka nini mpya na nani. Una click tu pale inapeleka moja kwa moja mpaka penye YouTube iko na inakuonyesha kwa urahisi sana. Kwa hivyo inarahisisha kazi. Kwa hivyo make sure umesubscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapa kando, itakuwa vyema zaidi. Na baada pale hapa chini kuna sehemu ya write a comment, weka comment yako pale, nijuze unatazama ukiwa wapi na maoni yako generally, lipi limekubamba zaidi na kadhalika. Alafu baada pale hapa juu kuna thumbs up, alafu copy the link and share, na Mungu akutende wema. VMM Kipenda Victor Mandala. Shalom, God bless you, I love you all. Tuzidi kuombeana. Bye bye. Shalom.